Ni asubuhi njema, karibu sana hii leo ikiwa ni Jumatatu tulivu, karibu kwenye udonozi wa vichwa vya habari katika magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown Kalaita ndiye ambaye nitakudonolea vichwa hivyo vya habari katika magazeti yetu ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni na yanaletwa kwako hii leo kwa udhamini mnono kabisa mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli PURA, hawa ambao hivi sasa wanapatikana katika maonesho ya Sabasaba. Karibu sana, nianze ukurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa leo ambayo imepambwa kwenye gazeti hili ni ya inasema ni ikulu ya kihistoria. Habari kubwa hiyo leo gazeti la Habari Leo. Lakini pia ni Tanzania kinara uchumi mashariki mwa Afrika na serikali yazindua mpango kuendeleza viwanda vidogo. Lakini pia wajasiriamali milioni 1.6 wapata vitambulisho. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo leo limepambwa na habari hizo. Upande wa michezo, heshima imerudi Simba. Katika upande wa michezo mambo ndo hayo. JPM aihamishia COSOTA wizara ya habari na penalty za Ronaldo zaiokoa Juve. Ni kwenye ukurasa wa michezo leo gazeti la Habari Leo. Upande wa ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo leo imepamba gazeti hili ni ile ya Ikulu ya Chamwino, JPM atimiza maono ya Nyerere, kwenye ukurasa wa mbele habari hiyo. Na udhibiti madini waongeza mapato, utaweza kufahamu ni kwa kiasi gani udhibiti huo umeongeza mapato. Lakini pia jinsi mageuzi sekta ya madini yalivyolipa ni habari nyingine ambayo pia leo imeandikwa na gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, Simba yaifunga Yanga msimu mzima, yaifungia Yanga msimu mzima. Lakini pia Kurasini DTB zajiimarisha ligi ya RBA na Namungo na matumaini ya kutoa ubingwa katika kombe la shirikisho. Aston Villa yaongeza matumaini ni katika ukurasa wa michezo. Hivyo ndio vichwa vya habari leo gazeti la Daily News, na ndo anahitimisha hivyo kusoma vichwa vya habari. Mimi naitwa Brown Kalaita, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.